Kwa jina naitwa Damas Yaule, ni msemaji wa wahanga, watu ambao tumeondolewa kazini kuanzia tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2017. Ilivyo mnamo mwezi wa pili ulituma waraka kwenye vituo vyetu na afisa mtendaji mkuu ukitutaka wote ambao tuna elimu ya darasa la 7 tujiendeleze, tukajisajili, tusome QT. Tulifanya hivyo vituoni humu na tukajisajili wote kwa ajili ya kuendelea na shule. Tukawa tunaendelea kufanya kazi huku tunasoma. Lakini kufika tarehe 10 mwezi wa 7, katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi Bwana Laurean Ndumbaro alitoa taarifa kwamba walioajiriwa wote kuanzia 2004 tarehe 20 mwezi wa 5 ambao hawana sifa ya kuwa na elimu ya form 4 waondolewe katika utumishi wa umma. Alituita afisa mtendaji mkuu mnamo tarehe 18 kutuambia agizo hilo na kwamba tutolewe katika, akatutoa kwenye payroll. Sasa akati ametutoa, ametuita kwa maneno tu, akatuambia tu kwamba nyie inabidi tuwaondoe, lakini nitatumia jitihada zangu kwenda kuwaombea kwenye tume ya Wizara ya Utumishi wa Umma kwamba hawa wenzangu mimi walikuwa wanasoma wameshajisajili, na akatuahidi atatuita baada ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuzungumzia hatima ya hili swala. Siku ya tarehe 18 hiyo Jumanne, sisi tuliondoka wote. Kwa maneno tu alituambia kwamba nimewatoa kwenye payroll. Sasa kimsingi, kwa sababu tuliajiriwa kwa barua, tukaendelea kusaini. Siku ya Alhamisi ya tarehe 20 tuliitwa baadhi ya watu kwenye vituo vyetu na kuambiwa kwamba turudishe baadhi ya vitendea kazi ikiwemo kitambulisho na kukabidhi ambao wanakaa kwenye nyumba, kukabidhi nyumba hizi. Tulijaribu kuwauliza maafisa wa uajiri wa vituo kwamba taratibu zikoje, kwa sababu niliajiriwa kwa barua, inatakiwa nipewe barua. Sasa barua hatujapewa, bado tumeambiwa turudishe vitu. Ili sakata likaishia pale pale, tukaendelea kusaini. Mnamo tarehe 12 tulipeleka, tarehe 11 tulipeleka barua za kudai mshahara wetu wa mwezi wa 7. Barua ile haikujibiwa mpaka leo hivi. Tukaenda tarehe 18 ambayo mkurugenzi alituahidi baada ya hapo tutaonana naye. Hatukufanikiwa kuonana na afisa mtendaji mkuu kwa madai ya kwamba alikuwa kwenye vikao, na baadaye hata tulipomtaka mkurugenzi wa uajiri naye ilishindikana. Tukaletewa bwana mmoja afisa uajiri. Huyo alichotueleza ni kwamba watatuita wenyewe watakapotuhitaji, lakini akazidi kusisitiza inabidi tukabidhi vitambulisho kwa sababu unaweza ukafanya kazi huko, kwa maneno yake kwamba sisi sio tena wafanyakazi wa kampuni ya maji safi na maji taka Dar es Salaam na Pwani. Lakini pamoja na hayo, sisi tulimwambia tunahitaji barua yetu, tupe barua ambayo itaonesha sasa ni vielelezo kwamba tumeachishwa kazi. Hakutupa majibu ya kutoa barua. Tukajaribu kuandika barua ya appointment kwa ajili ya kukutana na afisa mtendaji mkuu, nayo ikashindikana kwa sababu hatujajibiwa hiyo barua mpaka leo. Hivi tumepeleka barua yetu kwenye Tume ya Utumishi wa Umma kwa sababu taratibu hazijafuatwa. Hatuna barua ya kusimamishwa kazi, lakini tumezuiliwa kabisa hata kufika vituoni kwa ajili ya kusaini, na mishahara hatujapata kuanzia Julai na mpaka huu mwezi Agasti ambao mshahara umelipwa hapa juzi. Sasa basi, kilio chetu kikubwa sisi tunakipeleka kwa rais wetu wa nchi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tamko hili limetoka, wengine tukiwa tunajiendeleza na elimu, lakini sasa taratibu huku kwetu zingine hazijazingatiwa hata kidogo. Kwa hiyo tunamuomba rais wetu, hata kama ataona ni vyema sisi turudi kwenye utumishi wa umma, tutaendelea kusoma na kwa sababu tuko shule. Hata kama itakuwa haistahili kabisa, basi tupate mafao yetu, kwa sababu wengi wetu hapa Tumeajiriwa na elimu hiyo hiyo, sisi hatujagushi vyeti, elimu yetu ni hiyo hiyo darasa la 7. Walituchukua kwa sababu wengine ni mafundi, wengine kulingana na taaluma zao, lakini tulitoa vyeti vyetu hivi hivi vya standard 7. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais, popote unapotusikia Mheshimiwa Rais, chonde chonde tunaomba utusaidie kwa hili Mheshimiwa Rais. Hivi tuna watoto na tuna familia, hatujui hata tuwapeleke wapi. Tuna nyumba za kupanga, mishahara miezi miwili hatujalipwa. Kila ukienda huku unarushiwa huku unarushiwa huku. Sasa hivi hata bosi mwenyewe naye hataki hata kuonana na sisi, na wala hata alivyotuahidi atatuita baada ya siku 30 imeshindikana. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwa hili Mheshimiwa Rais.
Naitwa Abdalla Estindwa, ni kiongozi katika ile grupu la wahanga. Mimi nimeajiriwa pale 2010. Kabla yake nilikuwa katika ile uangalizi. 2007 nimeingia, nimefanya kazi miaka miwili, nikapewa tena mkataba mwingine, nikatina ajira ya kudumu mwaka 2010. Nimeendelea mpaka hivi sasa kuja kutolewa. Nafikiri aliongea msemaji, yote ndo hayo yanayotuumiza. Hakuna ambacho amekisahau. Sana sana ninachokisisitiza ni kwamba mkuu wa nchi aliangalie kwa upana zaidi hili swala, kwa sababu watu wengi tulikuwa tushajikita katika ajira kama hivi. Hatuna mashamba, tuko Dar es Salaam hapa, tuko tunategemea zaidi ya ajira. Na sasa hivi kila mtu akishakuwa kwenye ajira, akili zake zote ndo zinaelekeza huko. Anataka asomeshe watoto, maisha na nini na kila kitu. Sasa mbaya zaidi tumesimamishwa tarehe 18 mwezi wa 7 bila ya mshahara hata ule wa mwezi wa 7. Wakati huo tushaweka oda za kwa Wapemba huko, bwana lete mchele, lete unga, nitalipa mwisho wa mwezi. Haikupatikana, tayari tuna mzigo mkubwa wa madeni na mambo mengineyo. Maisha yameshaelekea kuwa magumu sasa kupita maelezo. Kwa hiyo mkuu wa nchi Magufuli, chonde tunakuomba, sisi ndo walala hoi ambao kila siku unasema nawatetea, ni ndo sisi. Kwa hiyo liangalie kwa upana hili, uweza kutoa msamaha wa haraka ama agizo lolote lingine ambalo linaweza likatusaidia sisi. Aidha kutoa barua tukapata hata ile mafao yetu ambayo tulikuwa tunachangia changia kila mwezi katika mifuko ya jamii mbalimbali, NCCF, SACCOS, kwa sababu hata hizo nazo hatupewi sasa hivi. Kila tukiingia kwenye hiyo mifuko tunaambiwa hatuwezi kuwapa mafao yenu kwa sababu hatuna barua zinazoainisha kwamba nyinyi hamko kazini kisheria. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata kama basi uwezekano wa kurudi kazini haupo kutokana na elimu zetu haziwafai, basi tupewe hata barua za kuonyesha kwamba hatupo kazini, tuende kwenye ile mifuko ambayo tulikuwa tunawekeza wekeza tukapata yale mafao tulikuwa tunaweka ili tujikimu na mambo mengineyo, maisha yaende.
Ni mfanyakazi wa DAWASCO ambaye na mimi niko katika hili grupu la wahanga. Ambacho ninachokiomba kwa rais wangu, Rais Magufuli, kwamba atusaidie sisi ambao tuliosimamishwa kufikia tarehe 18 ya mwezi wa 7 2017, kwamba sisi wengine ni wanawake ambao ni tegemezi nyumbani, hatuna wanaume na familia inatutegemea sisi.
Sauti.
Na nachokiomba kwamba rais aweze kutusaidia na aweze kutoa tamko hili mapema ili tuweze kujua hatima yetu ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko nyumbani na hatujui hatima yetu ni nini. Wazazi wanatutegemea sisi, watoto wanatutegemea sisi, na pia tunaishi nyumba za kupanga. Na rais ni hayo, na pia na hali yangu hii ambayo niko nayo, sina kitu chochote na sijui hatima yangu nini, nitaendaje hospitali na nitajisaidia vipi, sijajua chochote mpaka sasa hivi sina hela. Kwa hiyo naomba rais mtusaidie.